Kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jaribu kutenga mpira ule ndani kule sasa, Linda Mtange. Nafasi hii hapa tayari na mpira umekwenda kuzama kwenye kamba. Mosi Nduwumwe akifukutia Faisal Salum Abdallah Feitoto mwenye mabao 15, na Mosi Nduwumwe naye ameandika bao lake la 15. Anachanja ndani kule sasa, anakotafutwa ni Mosi Nduwumwe, yeye na mlinda mlango Mosi Nduwumwe alikuwa onside kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi, na Abdi Wajihi anawaita kati. Idris, haya Mosi walete kati, alitia kwenye pakacha ikadunda mara moja, akatandika na guu lake la kushoto. Mpira ule unamshinda parapanda na moja.
Imepitishwa pasi ile Nduwumwe. Ya pili ya mchezo ziliachiwa 1-2. Alikuwa hana cha kufanya golikipa Mbisa, akalala kulia, mpira ukapelekwa kushoto kwake. Ibrahimu Imoro ameupeleka moja kwa moja kwa golikipa. Ni zawadi ya mtende hii wanaipata Singida Black Stars. Kamba ya tatu inaandikwa.
Kaimeza. Jaribio lingine, Singida Black Stars wanatia mpira kwenye kamba. Mpango anakuja Mosi Nduwumwe, anatenga ndani, anapewa tena Mosi Nduwumwe. Mosi anakuja, mwamuzi anasemaje? Anapachika mpira ule moja kwa moja kwenye kamba ukiwa umejaa barabara kabisa. Alichanja mbuga, akachambua kwanza, akapewa mali ile, akakimbia, akauchanja mpira ule moja kwa moja, umekwenda kujaa nyuzi 90 kule kuku, ambapo hawezi kuwa anatagia mayai yake, labda njiwa. Bikoko ile shoulder to shoulder. Haya, nafasi Mosi. Hey, hey. Mabao matatu katika mchezo leo, kutoka kuwa na magoli 9, 10 na sasa na magoli 11 Mosi Nduwumwe. Ondoka wao Yusuf, pasi moja nzuri ndani kule. Mishamo Daudi inamiminwa ndani na imekaa kwenye neti, inapata bao la 4 katika mchezo huu. Ilikuwa ni cross moja ya mipango hivi.
Mosi Nduwumwe. Nduwumwe ameshindwa kupita mbele ya Luzendaze. Wanaondoka sasa Namungo. Shahame anacheza pasi ya kurejesha nyuma. Uzuri wako wenyewe pale. Hamis Swalehe ameiweka pasi ile, haikufika, imenyakuliwa. Ameiweka kwenye njia Mtange kumtafuta Andy Kofi Serie. Andy Kofi anaingiza cross ile, gonga kisigino, nafasi ile. Nduwumwe! Oh yes! Chagua kumnyunyuza cross ile, akailuka na Dugede. Nduwumwe akaiweka kwenye target, na hapa pakawa hakuna sali ya Mtume. Wamekubali Namungo, jitihada zao hazijazaa matunda.
Linda Mtange, pasi ya ndani, nafasi, yes! Yeke kimwanzia Linda Mtange, yuko wapi Mosi Nduwumwe? Mlinda mlango mikono yake akabaki kunyoosha tu, lakini hakukuwa na huruma tena juu yake. Lamine Jarju, mpira wa ndani ule, oh! Bao la pili. Keyekeh akamwekea kwa mara ya pili. Hii hapa cross ya mauaji ambayo ilipita na ikakutana na Mosi Nduwumwe. Ilikuwa ni kazi nyepesi.
Tena Dennis achia mkwaju ule nakaa kwenye kamba, yes! Wanapata bao la kuongoza Singida Black Stars. James Wilson Mwashinga alikuwa anatoa pasi ile ambayo ilimlemea Dennis Richard, bado haikutosha, akarudisha tena kwa Dennis Richard, na safari akathibitisha kwamba hamkupaswa kunirejeshea mara mbili mpira. Emmanuel Kwame Keyekeh penyeza pasi ile kumtafuta Joseph Nadugede. Joseph weka mpira ule na kaa kwenye kamba, bao la pili Singida Black Stars. Kwame Keyekeh akimwekea Joseph Nadugede ambaye alichagua kucheza na Mosi Nduwumwe. Wanakaribishwa Singida kwa namna ngumu Pamba Jiji, na hivi
Kwenye shambulio Singida Black Stars, Lamine Jarju anaweka cross ndani huko Uganda, wanasawazisha Singida Black Stars.
Akamchekesha Chama, mguu wake wa kushoto akauagiza ukapeleka mpira kwenye kichwa cha Mosi Nduwumwe. Alikuwa, ndugu mtazamaji, mlinda mlango Mamadou Kasali.
Huku Keyekeh Emmanuel. Keyekeh anaweka vipasi nafasi kule, lakini kataliwa kule namna gani kule. Weka ndani Yakabani, yes. Ndumuma Moss anatanguliza mapema tu. Emmanuel Keyekeh aliweka ndani hivi ikacheza uzuri kabisa huko, lakini Ndumuma Moss akaenda kamalizia. Mara baada ya hiyo hapo Mwaku Malanga alikwenda kuicheza lakini ikadhibitiwa kule, lakini haikusaidia kwa Ndumuma Moss.
Lamini Jaju, Lamini Jaju anaiweka juu pale, Elvis Baranga, Rupia